Na msikilizaji, unasikiliza kipindi cha Maisha na TEKNOHAMA kutoka hapa Morning Star Radio. Mimi naitwa Maduhu Emmanuel na mada yetu ya hii leo, ni kwamba kupitishwa kwa mswada wa sheria ya makosa ya kimtandao wa mwaka 2015. Kupitishwa kwa mswada wa sheria ya makosa ya kimtandao mwaka 2015. Je, utawanufaishaje watumiaji wa mitandao ikiwemo simu za mikononi na mitandao ya kijamii? Mada yetu ya leo msikilizaji, kupitishwa kwa mswada wa sheria ya makosa ya kimtandao mwaka 2015. Je, utawanufaishaje watumiaji wa mitandao ikiwemo simu za mikononi na mitandao ya kijamii? Hapa studio ni naye mtaalam wa masuala ya usalama wa mitandao Yusuph Kileo. Tutazungumza mambo mbalimbali, lakini pia msikilizaji, tungependa na wewe pia tushirikiane pamoja nawe. Huenda umesikia ama hujasikia kuhusiana na mswada huo, lakini tungependa kusikia kama umesikia mswada huo, wewe maoni yako ni yapi? Nambari yetu ambayo tutaitumia hapa studio ni 0756677677, 0756677677. Hiyo ndio nambari yetu hapa studio. Lakini kwanza, kama ambavyo nimekusomea ile habari ambapo Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa alieleza, pengine wewe umeshasikia. Pengine tuanze kwa kusikiliza maoni ya wadau. Katika line msikilizaji, hello.
Hello.
Habari yako?
Habari ni nzuri, habari ya studio.
Salama. Tunazungumza na nani, uko wapi?
Bwana, naongea na Daniel Shetani nikiwa Dar es Salaam hapa sasa hivi.
Pengine umesikia chochote kuhusiana na mada yetu ya leo?
Mada hii nimesikia tangia ikijadiliwa bungeni.
Umesikia ikijadiliwa bungeni. Unaweza kupunguza sauti ya redio yako tafadhali?
Okay. Hapo vipi?
Hapa salama kabisa sasa, uzuri. Endelea, umesikia ikijadiliwa bungeni. Tupatie nini ulielewa?
Kwanza kipindi inajadiliwa bungeni,
Wewe ulielewa nini?
yani nilifuatia jana huo mjadala. Japokuwa ilitokea pale mvutano mkubwa, lakini kiukweli kwa upande mmoja au mwingine, kwa sisi watumiaji wa simu tunaweza tukanufaika.
Naweza tukanufaika kivipi?
Yes, nasema kwa maana kwamba unajua hawa watu wa mitandao siku hizi hususan, labda nizungumzie mimi kwa yule ninayetumia mtandao wa Vodacom, wamekuwa na tabia ya yaani, kuna huduma nyingi ambazo zinajitokeza, si je milioni, si nini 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 na nini. Yaani unajikuta mtu ameshaingia tu kwenye laini yako, ameshakutumia tu hivyo vitu, wewe hujavihitaji, hujaviomba, na wakati huo huo tayari vishaanza kuchaji, mara kutumia matangazo kwenye laini yako, si nini, lakini haya matangazo yanayokuwa kutumia bure, anakuchaji yani bila ridhaa yako wewe mwenyewe. Sasa nafikiri sheria kwa namna moja au nyingine, mimi nahisi inaweza kusaidia sana.
Asante sana. Haya ni maoni ya msikilizaji. Na wewe pia msikilizaji unasemaje? 0756677677 ndio nambari yetu hapa studio. Kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook katika ukurasa wa Morning Star Radio, Elfram Sese anasema kwamba yuko Kimara Suka, Dar es Salaam. Anasema kwa kweli mswada huu utasaidia kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ikiwemo wale wanaotuma picha chafu. Pia sheria idhibiti wezi wa mitandao, hackers. Kwa hiyo kwa kweli nafikiri sheria hii imekuja kwa wakati wake. Huyo ni Elfram Sese, yeye anasema hivyo maoni yake. Kwenye line, hello.
Kwenye habari za studio
Salama kabisa. Nani mwenzetu, uko wapi?
hapo, unaongea na Salimu Mwinjuma.
Kutoka
Salimu Mwinjuma nikitokea maeneo haya hapa hapa Temeke Stereo jijini Dar es Salaam. Mimi katika hilo ni kwamba nimewasikia huko jinsi wanavyojadili huko bungeni, na kikweli ni kitu kizuri kwa upande wangu, kwa sababu kwa mfano kwa watumiaji kwa mfano wa mitandao ya kijamii kama Facebook na vitu vingine kama hivyo.
umesikia?
Kwa mfano kama katika Facebook kule unaweza kukuta picha ambazo si za maadili ya Kitanzania na maadili ya Afrika Mashariki, kwa sababu kila sehemu ina maadili yake. Lakini sasa wanakuta picha ambazo zipo katika ile mitandao kikweli, hasa watu wengine wanakuwa wanaacha hata kuingia, kwa sababu wanakuta kwamba kuna picha ambazo yani hazina maana yoyote. Kwa hiyo ile inashusha kidogo kile kiwango cha wale watu watumiaji wa ile mitandao.
Na katika mitandao yetu hii ya simu za mkononi kikweli ni kama hivyo kwamba ukiweka kwa mfano kama vocha ile pale kama 500 1000 na kuendelea, unaweza ukaweka tu alafu ukashangaa umetumia message yoyote ile ya muziki ya nini, kiasi cha kwamba unakatwa ile, kwa mfano umeweka 500 unaweza ikachukua 500 yote. Hii inakuwa ni hasara kubwa, ndio maana watu wanajiunga juu kwa juu hivi, lakini kwa sababu inakuwa kwamba ni tatizo katika mitandao yetu. Kwa hivyo ikileta huo mswada ukipitishwa, na naomba iwe sheria kamili, ili kiasi cha kwamba kuweza kudhibiti makosa yote haya na tuishi kwa amani na bila kuingiliwa na kitu chochote, bila interference ya aina yoyote. Bwana Salimu Mwenjuma, mtoto wa Kajembe kutokea maeneo fulani ya Temeke Steel, kwa sasa naelekea maeneo ya Kabuku pale Handeni Tanga. Kakaangu, ni kuachie laini yako, wengine waweze kuchangia. Asante sana kakaangu.
Haya, karibu. Haya, huyu ni msikilizaji anatoa mrejesho wake huo. Kupitishwa kwa mswada wa sheria makosa ya kimtandao, je, utawanufaishaje watumiaji wa mitandao ikiwemo simu za mkononi na mitandao ya kijamii? Katika laini, hello msikilizaji.
Habari,
Salama. Nazungumza na nani, uko wapi?
unazungumza na Mesha Kinyange, nipo Kitunda.
Mesha Kioo, umefuatilia?
Nimefuatilia ndio, na nimefuatilia kwa karibu sana, na nashukuru kuna mbunge mmoja aliongea jambo zuri sana. Kwa mfano, unaweza kuwa umeweka salio 1000 au 500, ukilala usiku ukiamka unakuta una 250 au 300, yaani wanakata tu wanavyojisikia wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huu mswada ukipita mambo yatakwenda uzuri kabisa, kwa sababu mtu utakuwa unatumia kadi ulivyoweka hela yako na matumizi ambayo unahitaji wewe. Kwa mfano, unaweza kuwa uhitaji huduma ambayo ipo kwenye mtandao hii ya simu, lakini unakuta wanakuunganisha bila hiari yako. Kwa hiyo unakuta unakatwa hela, tunakatwa hela, ukifuatilia unakuta unaunganishwa na muziki, na muziki yenyewe unakuta sio ambao unahitaji, muziki ya kidunia. Kwa hiyo ninaamini mswada ukipita itatusaidia sana tena sana, kwa sababu tunapata shida kwa kweli. Maana mtu anaweka 1000 haitoshi kwa siku, yaani mtu anaweza kutumia kwa siku hata 3,000, lakini ukiangalia matumizi ambayo anatumia sio 3,000, yaani wanakata, lakini sio yale matumizi ambayo unahitaji kuyatumia, yaani wanakata kiasi kikubwa na matumizi yanakuwa ni madogo sana. Kwa hiyo mswada ukipita tutashukuru sana kwa sisi ambao tunatumia mitandao na itasaidia sana kwa kweli kama.
Haya, asante sana. Haya, hayo ni maoni ya wasikilizaji, wadau wa kipindi hiki cha Maisha na Teknohama. Haya, hayo ni maoni. Baadaye tena tutaruhusu kupiga simu baada ya mtaalamu wetu hapa studio kuzungumza. Lakini kwanza, kabla ya hapo, kabla ya kumkaribisha mtaalamu, watu mbalimbali pia, wadau mbalimbali wamekuwa wakichambua mswada huo kupitia mitandao, lakini pia katika sehemu mbalimbali. Watu wamejaribu kuja na zile ambazo wanasema ni kasoro kama 12 hivi, kasoro ambazo wadau wanazielezea, kasoro 12 kuhusiana na mswada huo. Sasa nitasoma kwa haraka haraka hapa miongoni mwa kasoro hizo, alafu baadaye nitamruhusu mtaalamu wangu hapa studio Yusuph Kileo aweze kutupatia mrejesho wake. Anasema sheria inayopitishwa kwa dharura, madhara yake ni haya. Namba 1, kifungu 7 kipengele cha pili b anasema mpokeaji wa ujumbe anaweza kushtakiwa kwa kosa la kupokea ujumbe ambao sheria imefanya kuwa jinai. Namba 2, kifungu 21 cha kwanza, mtumia mtandao wa internet yeyote hayuko salama, kwani mtoa huduma wake analazimika kutoa habari zake kwa serikali pale zinapohitajika kwa lazima. Haya, kipengele kasoro ya tatu ambayo inaonekana kwa wachambuzi wanasema kifungu cha 8 itakuwa ni kosa la jinai kama mtu ataweka wazi nyaraka za siri za serikali, hata kama ni nyaraka ya kusaidia nchi kwa ujumla. Haya, nambari 4, kifungu cha 14, picha yoyote yenye mwelekeo unaoweza kuonekana kama mchafu kingono inaweza kupeleka mtu kufungwa hadi miaka 10 au kulipa milioni 30. Haya, kifungu cha 23, hiyo ni kipengele cha 5 sasa, ama kasoro ya 5, kifungu cha 23. Je, ulijua kuwa kusababisha maudhi ya hisia kwa mtu mwingine ni ya unyanyasaji na unaweza kufungwa kifungo kisichopungua mwaka mmoja? 6, rejea adhabu ya ibara mbalimbali. Sheria hii, kila kosa linaweza kufanya mtu afungwe kifungo hadi cha maisha na kulipa pesa hadi zisizohesabika, kwani haijaweka kikomo cha juu cha adhabu bali kikomo cha chini tu, kwa Kiingereza not less than. 7, sheria haijaeleza vizuri suala la kutumia jina lisilo lako kwenye mtandao, na hivyo mtu aweza kushitakiwa kama kuna mtu mwingine mwenye jina kama hilo katika maisha halisi. Namba 8, serikali kupitia waziri husika ndio ina mamlaka ya kusema jambo lililowekwa kwenye mtandao ni la kweli, uongo au la kupotosha. Haya, 9, kifungu cha 22, ukiweka ujumbe katika mtandao Na ukaufuta au kuuboresha, kama ukishtakiwa kwa kuweka ujumbe huo unaweza kuhukumiwa pia adhabu ya kuboresha au kufuta. 10. Mkuu wa kituo cha polisi chochote kile nchini anaweza kuagiza wewe umpatie simu, laptop yako au taarifa zako zote, hata vifaa vyako vya ofisi yako kwa ajili ya upelelezi bila oda ya mahakama. 11. Kifungu 31 kipengele cha 3a. As soon as practical the law states, ndivyo alivyoandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza. 12. Kifungu 31 mpaka 35, 39 na hadi 45. Kama wewe ni blogger au mtoa huduma ya mtandao, pale unapobaini kosa ukalitoa na uko katika mikakati ya kuitaarifu mamlaka husika kama sheria inavyosema, askari naye anaweza kwa wakati huo huo akaja kukagua na kuchukua vitu vya kazi zako kama sheria inavyosema. Hivyo sheria inakinzana yenyewe kwa yenyewe. Haya, hizo ni kasoro ambazo wadau wamejaribu kuziainisha na kuzijadili baada ya mswada huo kupitishwa. Yusuph Kileo, karibu sana.
Asante sana Bwana Maduhu, nashukuru.
Naamini kabisa wewe umeufuatilia kwa karibu sana huu mswada na watu wamejaribu pia kuuweka hata kwenye mitandao, mswada wenyewe hasa ambao ulisomwa bungeni. Karibu sana.
Asante sana, lakini nimekusikia vizuri Bwana Maduhu.
Na umesikia mrejesho wa wasikilizaji.
Actually, kwa wasikilizaji naona wameuchukua vizuri the way nimewasikiliza, kama nimewasikiliza vizuri naona wameuchukua, wameupokea vizuri. Lakini nimeona umeleta maswala 12 hapo ambayo nafikiri key takeaways ambazo nimeziona ni wanachozungumza kwa yote hayo. Wanazungumzia swala la kwa nini uchunguzi bila oda ya mahakama. Wamezungumzia swala la usiri ama faragha kuwa jeopardized ama kuingiliwa. Naona pia wamezungumzia swala la taarifa za uongo. Alafu vile vile naona wamezungumzia freedom of speech. Na hapo nimeona wamezungumzia maswala kama hayo ya msingi. Ndio naona makubwa na makosa ambayo wameainisha kwamba kiwango cha juu bila kiwango cha chini. Labda mimi naomba labda nianze kwa kuelezea kwamba, lakini kuongezea kwa hapo, kwanza hapo hapo kuna mengine ambayo nimeyasikia naona hapo hujataja. Kuna watu walikuwa wakihoji sana kuhusiana na swala la tunapozungumzia cyber stalking iko juu sana Tanzania ikoje. Kuna watu wamekuwa wakizungumzia vile vile maswala tunazungumzia cyber wars tukikompea na vita vya kawaida iko juu sana.
Yeah.
Na vile vile watu wakiwa walihoji sana nilichozungumzia kuhusiana na Edward Snowden. Na vile vile wengi walizungumzia kwamba sasa okay, sheria zitapitishwa, way forward ni nini, itakuwaje?
Kwa mfano mtandao wa Techno Corner ulijaribu pia kuzungumzia hicho ambacho unakisema.
Kwa hiyo naona those are the key takeaways ambazo mimi nimeziona. Lakini katika kuelezea Bwana Maduhu ni kwamba labda nianze mwanzo kabisa kulielezea hili swala la uchunguzi bila oda ya mahakama. Kitaalam wakati tunasoma, kwa sababu mimi nimesomea masuala ya uchunguzi wa makosa ya digitali na usalama mtandao, cyber security and digital forensics investigations.
Ndio.
Unapo sheria za uchunguzi kuna kitu kinaitwa search warrant kipo, na kuna kategori ya makosa. Kuna kosa ambalo unasubiri unaweza ukapata hiyo, na kuna kosa ambalo inaweza ikawa issued na senior katika kitengo. Unaona? Nafikiri sheria iko hivyo. Imeeleza hivyo kwamba sio lazima tuanze kusubiri mahakama. Na logic ambayo imeangaliwa hapa ni kwamba kumbuka uhalifu huu unafanyika kwa haraka sana. Na ni borderless. Unaweza wewe una issue, unaweza ukaissue order hapa ya kimahakama ya hapa, lakini mhalifu yuko sehemu nyingine, panakuwa yani hapa inashindikana kutumika kwa upande wa pili.
Hakuna mipaka. Hakuna mipaka.
Kwa hiyo kuna ile tunasema joint operations ambazo watu wa usalama mitandao wanaoshughulikia kwenye masuala haya kutoka nchi mbalimbali wana namna ya kuzungumza. Unanielewa? Ndio maana sisi unaweza kukuta wakati mwingine wataalam tu wanakuwa wana fomu ile kundi lao la kuangalia uchunguzi wa makosa mbalimbali ambao ni yametikisa dunia. Kwa hiyo kuna namna ile watu wanazungumza. Na hivi vitu si lazima labda oda fulani ya mahakama au nini. Kuna senior tu akiissue ile warrant kama procedures za kufuatwa inakuwa tayari inaweza kusaidia kufanya hivyo, lakini lazima kuwa kuna ruhusa ya mkubwa wako kufanya hicho.
Kwa hiyo nafikiri hilo tulimalize katika staili hiyo kwamba hakuna ulazima sana wa search warrant kutoka mahakamani kwa makosa ya digitali, kwa sababu
Kutokana na mfumo wenyewe au utaratibu wenyewe wa hayo makosa yanavyofanyika.
na utaratibu ulivyo, ndio. Lakini swala la pili kwamba swala la faragha, usiri, ili naona limekuwa very loud. Kila mtu ana nani hapo. Yaani limekuwa kidogo linanipa wasiwasi, kwa nini watu hawaelewi vizuri. Mimi naomba nieleze kwamba hivi kuna mtu anafahamu ni jinsi gani hasa wa uhalifu mtandao wanavyoingilia faragha za watu bila mipaka. Unajua unapokuwa kwenye mtandao kuna vitu, kuna shoulder surfing, kuna hivi vya kawaida kwenye social engineering, lakini kuna vitu ambavyo kuna tunaita man in the middle attacks. Hizi man in the middle attacks, yule mtu ambaye anafuatilia mazungumzo yako yote, communication yako bila wewe kujua.
Yaani mtu wa katikati bila wewe kujua.
Wale wanaitwa wale ni cyber criminal hao, ambapo wana faragha inakuwa wameingilia sana, na wao hawana kujua kwamba tuna taratibu nini. Yani wao wanachotaka ni kupata vitu, kuiba pesa na kadhalika. Sasa watu hicho naona hiyo concern hawana. Ila sasa kwenye uchunguzi concern imepanda. Labda nifafanue kwenye hilo. Unajua taratibu kitaalam sasa. Mimi nazungumzia kwenye level ya kidunia na wataalamu wote kote duniani we have the same principle. Kitaalam ni kwamba tunasema kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa tu wafahamu. Leo nitawaelewesha. Wanasema kwamba while investigating, business must continue with minimal interruption. Unapofanya uchunguzi wa makosa haya, lazima vitu vingine viendelee pakiwa na nani kidogo sana ya kuleta minimal interruptions. Yuko Kiswahili chake vizuri kiko vipi? Lakini vile vile principle nyingine ya muhimu tunasema kwamba lazima pawe na right skills kwenye uchunguzi wa kosa linalohusika. Unaweza kukuta ni uchunguzi wa simu, kuna watu ambao wamebobea kwenye simu. Uchunguzi wa internet crimes, kuna watu wamebobea pale. Kuna hivi, yani lazima kuwe kuna right skills. Kuna kitu kingine, lazima mchunguzi adefine ile methodology ya uchunguzi wa upelelezi wa ile kosa la kidigitali, ambapo hapo kuna kitu kinasema assessment ile ya awali, unachotaka ni nini. Kuna preparation, kuandaa vitu, kuna kujua requirement na resources ambazo utatumia. Kuna mambo mengi, risk ambazo involved ambao unatakiwa kuminimize risk. Kuna vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo kwenye hili ambalo nasema kwamba wataelewa kwamba faragha sisi kwa kitaalamu tunajali sana, kwa sababu sisi ndio maana tunasisitiza swala la faragha za watu na sheria zinawekwa kwa ajili kuzuia watu wasiingilie faragha za wengine. Tunasema kwamba unatakiwa udevelop keywords ama phrase ambazo utazitumia ili kutafuta zile relevant datas. Yaani ninachomaanisha hapa ni kwamba uchunguzi unavyofanyika, sio mtu anaenda anaingia kwenye kompyuta yako anasoma kila kitu, au anaingia kwenye simu yako anaangalia mpaka jumbe ulioandikia na labda umewasiliana na mwenza wako unamwambia habari za kesho tukutane usiku au nini. Hizo haziingii kwenye uchunguzi. Kitu kinachoangaliwa pale wanasema uwe na keywords ama phrase ambazo ni relevant na kesi. Mfano umehukumiwa Bwana Maduhu kwamba wewe umemtukana rais, kutakuwa kuna keywords zinaingizwa kwenye system, alafu ndio ile kwenye system, kwenye zile tools za forensic tools ambazo sasa hicho tu ndio kitakuwa kinatafutwa na kuangalia kama kuna ushahidi wowote wenye hiyo. Sasa niambie hapo faragha inaingiliwa wapi? Sasa vile vitu ambavyo ni irrelevant na kesi uliyoshtakiwa vyote vinakuwa haviingii, yani sisi wala hatuna habari navyo. Kitaalam, nazungumzia kitaalam sasa. Na nafikiri kwamba Wizara ya Sayansi imejipanga kuwaongezea uwezo wa wapelelezi wetu wa ndani waweze kuendana na hizi principle na kutengenezwa zile policy. Kwa hiyo kitaalamu hicho kitu kiko pale. Yani keyword hapa nakwambia ni relevant data ndio zinazochunguzwa. Kama ni matusi yanaangaliwa yale matusi tu ambayo umeshtakiwa nayo. Kama ni kutukana mtu fulani inaangaliwa kile tu ulichotukana. Sasa hapo sioni kwamba data privacy imekuwa jeopardized kiasi gani. Lakini vile vile kuna principle nyingine ya muhimu, anasema kwamba digital evidence wakati unachunguza lazima una respect scope. Tunasema tuna set ile scope kwenye, kumbuka kwamba uhalifu huu mtandao uchunguzi wake unafanyika na tools ambazo ni intelligence tool ambazo zinaitwa forensic tools. Hizi tools wakati unaanza kuchunguza labda simu ya mtu ama laptop ya mtu ama kitu cha mtu, una set kitu tunaita scope. Ukishaweka ile scope unaingiza zile keywords ama phrases. Ukishaingiza ile, Unaanza kutafuta relevant data au ushahidi kulingana na lile kosa ambalo wewe umepewa mezani kwako kwamba unachunguza kitu fulani. Unaona tulivyo tofauti na wahalifu. Mhalifu yeye hana hivyo vitu. Yeye anaingia tu, anaangalia kitu chochote, anachukua na picha zako nyingine ambazo hazifai, anakuwekea, anazirusha mtandao. Tumeangalia ile issue ya eCloud, yule yule superstar wa Marekani, picha zake za uchi zilivyorushwa kwenye mitandao. Tumeangalia a lot of issues. Kuna watu wengine pasi na kujua mwenzake labda ile one time thing, unakuta mtu mwingine amempiga mwenzake picha anaenda kuzisambaza. Wale ni tunaita wahalifu mtandao, maanake hawana hizi principle. Hawafuati principle, hawajui policies zinazokuwa set up katika uchunguzi wa hivi vitu. Kwa hiyo nafikiri katika kuondoa hofu wananchi kwenye swala la usiri, nafikiri uchunguzi wa makosa digitali una principle ambazo ni makini sana, kwa sababu sisi kama wataalamu wa mitandao, moja ya key, yani vitu ambavyo tunavihimiza sana katika nchi mbalimbali, tunazungumzia swala la privacy. Na ndio maana issue ya Edward Snowden ambayo nimezungumza, kuna watu wakaniambia kwamba kwa nini was he wrong? Tulisema kwamba alikiuka privacy ya taifa husika. Huenda alikuwa right kufanya kila labda katika kujenga mazingira, lakini usiri, ndio maana tunasema taarifa za siri za serikali ukizitoa ni privacy ile. Ukinapotoa na sisi tunapotoa siri zako, yani, alafu kwa kitu kingine labda Bwana Maduhu nikusisitize kwamba sisi kitaalam uchunguzi unakuwa kama alivyo daktari, kwamba haruhusiwi kutoa, yani umeshachunguza, si ndio? Huruhusiwi kutoa zile siri ambazo umechunguza ndani nje kwa namna yoyote. Unapotoa umekuwa umekiuka maadili Na ndio maana yule mtu anaambiwa kwamba Edward Snowden alionekana kwamba yeye ni data analyst.
Maadili ya kazi.
Ndio maana ile ikawa na ametoka, lakini angekuwa yupo kwenye upande wa wataalamu wa usalama mitandao, obviously angekuwa kwenye crisis kubwa.
Lakini Yona, Kileo, wasiwasi ambao unaonekana hapa ni namna ambavyo wasiwasi ambao unaonekana ni namna ambavyo watu wana wasiwasi na wataalamu kwamba huenda wataalamu hawapo na wakashindwa kufuata hayo maadili ambayo unayozungumzia.
Sawa, hiyo mimi nimeelewa, na nachoweza kusema ni kwamba kuna mikakati, na mimi na uhakika, na kama jana ulisikiliza mazungumzo, kuna kituo kingine cha redio walikuwa wanajadili na kuna mtu walizungumza. Kuna mikakati ya awareness, ku roll out awareness program nchini, kuonyesha watu jinsi gani watumie mitandao vizuri, wasije wakaingia matatani na hizi sheria zitakapoanza kufanya kazi ipasavyo. Lakini vile vile kuna swala la capacity building, kuongezea uwezo, kukumbusha, kuandaliwa policy zile, wizara ina take jukumu la kuandaa zile policy na kadhalika, kwamba hivi vitu viweze inapoanza sasa, safari inaanza sasa, sheria zinafuata mkondo wake, basi vitu vyote vimeshapangwa ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri sioni kuna sababu ya mtu kuwa na hofu kwenye swala la ufaragha ama kuwa na wasiwasi kwenye swala kama hili. Lakini swala ambalo nimeliona lingine umelizungumzia, swala la kusema taarifa za uongo. Sasa wewe kuna mfano ambao nilikuwa nimeuona kwenye mtandao, wanasema kwamba mtu anaweza akamwambia labda waziri fulani ni mjinga, let's say. Yeye akiamini kwamba yeye kweli yule waziri ni mjinga, yeye anasema ile ni ukweli, lakini wewe upande wa pili, mahakama au wanaoshughulikia kesi wanasema wewe umeongea uongo, unaweza ukaingia matatani. Kwanza naomba nipigie mstari neno hilo unaposema, unapomuita mtu mjinga. Hilo tayari ni kosa lingine, kwamba unaongea, unatukana, unatumia vibaya mtandao, na hiyo inaingia pamoja na freedom of speech, kwamba umepewa uhuru sana wa kuzungumza unachotaka, lakini matokeo yake unakiuka. Kumbuka uhuru wa kuzungumza uliletea madhara makubwa sana nchi ya Egypt. Ile revolution yote uliyoiona, mitandao ya kijamii, zile propaganda na nini zilichangia sana. Kuanguka kwa Gaddafi tunasema kwamba Tunisia, kesi ya Tunisia, Nairobi, yale mauaji yaliyofanyika kwenye uchaguzi, mitandao ilishiriki sana. Kwa hiyo uhuru unapozidi sana, watu wanapotumia sana, kila mtu anaongea anavyotaka, unamuita, unatukana wengine, unasema mwingine ni mjinga, eti wewe unasema mimi naamini ni mjinga, kwa hiyo unasema kwamba yule ni mjinga, tayari unatukana. That's another problem. Kwa hiyo lazima watu wa freedom of speech sawa, lakini pia ujipange, uangalie kwamba una kuwa kuna limit. Hilo ni swala ambalo vile vile nafikiri nimeliona liko very loud na naona niliweke hivyo, kwamba watu waelewe kwamba wanatakiwa kwenda hivyo. Na lingine ambalo nimeliona hapo limezungumzwa na wengi wamekuwa wakilizungumza ni swala la cyber stalking.
Pamoja na cyber war. Nilipozungumza kwamba ni kwanza cyber war nilisema kwamba ni crisis kubwa kuliko hata vita vya kawaida.
Vita ya kimtandao.
Nimesema kwamba nilisema hii kauli na wala sio kwamba kuna watu wananiambia nimekosea nilichokisema. Sisemi kwamba nimekosea na niko sahihi, kwa sababu hata kawaida tu kupigana na mtu ambaye umuoni ni hatari sana. Unajua jeshi ni vizuri upande wa kwanza waone, upande wa pili wapigane, wazuiane. Lakini unapozungumzia swala la cyber war unapigana na mtu ambaye humuoni. Na impact ya hii kupigana, watu wanauana, labda wanabomoleana na majumba. Lakini swala hili la cyber war, inawezekana mtu ame launch attack ya kuangusha uchumi wenu wa nchi, mabenki yenu yakatakatishwa pesa, wakaja wakaamua tena kuwa mitambo yenu ile ya kivita naongozwa kimtandao kubadili, kurekebishwa. Kila mnapofanya vita inashindikana, narudi na wapiga wenyewe. Wameamua kugeuza mitambo yenu yani hizo ndo wa sasa cyber war naizungumzia kwamba ndege zenu zinapo ile mitambo ya kuongozea ndege wameingilia, wamerekebisha, yani ndio wameanza sasa zile attacks. Unakuta ndege zinaangushwa, ndege zinabadilishwa direction, zinagongana na kadhalika. Wamekuja wameingilia infrastructure yenu, system ya network yenu yote wamesha haribu. That we call cyber war. Ni tofauti na ni hatari na ina gharama kubwa sana kama ukiangalia katika picture kubwa kuliko hata vita vingine hivi watu wanapigana kwa kutumia vifaru, wengine wanakuja na ndege wana nani. Ndio maana nilikuwa tunasema mara nyingi tunajadili, kuna ambazo zinatoka nje, kuna ambazo hazitoki, zinaishia huko kwenye wataalamu wa mitandao, kwenye vikao tunavyokuwa tunazungumza. Tunasema kwamba mara nyingi sana tunaona kwamba marais wana negotiate kwenye vita mtandao kuliko vita vingine. Vita vingine unakuta mtu amesema okay, wewe unataka kupigana na anajipanga na vifaru vyake, wanaanza kupigana. Lakini vinapokuja issue ya vita mtandao, watu wana negotiate, tafadhali bwana tumalize ugomvi. Umenipigia eBay, umenipigia sijui Microsoft, umekuja umenipigia na Google, umekuja umenipigia na Sony Pictures na nini. Oh, sasa tukae chini tuzungumze. Unaona, umenibia taarifa zangu za kivita, umenifanyia hiki na kile, tafadhali tukae tuzungumze. Kwa hiyo inakuwa kuna hizi vita za mtandao ni zina athari kubwa sana. Na ndio maana sasa hivi majeshi yanapangwa ya kimtandao, cyber soldiers na kadhalika. Na cyber stalking tunasema kwamba watu waliniambia kwa nini nasema kwamba iko juu, natumia takwimu gani na nini. Nimekuwa nikiojua hili. Nasema kwamba hili naweza kulitetea au kulieleza kwamba unajua hata hasa kwa Tanzania uhalifu mkubwa tukiachia huu wa pesa, watu wanaiba kupitia Tigo Pesa, sijui nini hizi mobile money na nini. Swala la watu kudhalilishana, kuja kuchukua picha za wengine kuweka, it's crisis. Na wengi wanaoathirika ni hawa dada zetu, mama zetu, ndio watu ambao wanaathirika sana. Na mimi nafikiri kwamba kiwango kimepanda na sheria lazima iwe pale kuweza kupunguza hizi hali ambazo ziko pale. Nafikiri mimi ni katika kutolea maelezo hayo ya awali ya hizo hayo mambo ulioniambia 12 nimeyatolea hivyo. Sasa sijui kama kuna ambalo nimelisahau, labda nirudie ama kitu gani.
Kileo tunapotazama wengine pia wamekuwa wakijaribu kulinganisha na nchi zingine sheria za hii zake za makosa haya ya kimtandao na adhabu zake. Kama vile inaonekana kwamba watu bado ili swala lingesubiri kidogo ukilinganisha na nchi zingine.
Tumechelewa. Mimi yani tumechelewa. Kama utakumbuka Bwana Maduhu, kwenye mkutano wa CyberCon ambao wataalamu wa masuala ya usalama mitandao nchi za Afrika tukawaalika na Wamarekani na kadhalika, ambao mimi nilikuwa ni mmoja wa key speakers kwenye column zile. Ilikuja nilipigwa sana maswali kwamba mbona Tanzania hatuna sheria mtandao? Na nilijitetea nikasema kwamba technically imetoka, lakini bado ipo kwenye mchakato wa siasa. Nchi nyingi tayari wana sheria na zinafanya kazi. Hivi juzi tu hapa blogger mmoja wa hii nani ilikuwa loud sana kwenye communities za kwenye forum zetu za kimitandao. Huyu nchi ya pembezoni mwa South Africa inaitwa nini? Botswana.
Botswana.
Amehukumiwa kwa makosa haya ya kimtandao. Na hii inamaanisha kwamba nchi nyingi tayari zinazo na zishaanza kufanya kazi na impact inaonekana. Unaona? Lakini sisi, mimi naweza kusema kwamba tumechelewa, na hizi sio kwamba zimeshaanza kufanya kazi.
Zimerudishwa kwenye marekebisho kidogo, kwa sababu nafikiri umeona watu wanasema sijui kiwango cha juu, cha chini hakijatajwa, sijui nini, vitu kama hivyo.
Mhm. Mm.
Kuna marekebisho ya hapa na pale ambayo yanarekebishika, yanafanyiwa, then baada hapo rais anasign na baada hapo ndo inaanza kutumika.
Mhm. Mm.
Lakini vile vile kuna tayari wizara imejipanga kwamba inatoa awareness kwa wananchi, na sasa hivi nafikiri wananchi watasikiliza vizuri, kwa sababu mwanzo walikuwa wasikilizi kwa sababu hakuna sheria, hakuna ugumu.
Kwa kweli imekuwa ni mjadala na watu wameonekana kufuatilia sana kuliko ilivyokuwa zamani, ukiangalia tu katika hili juma, hizi siku chache hizi.
Sasa hivi unasikika. Aha, umeona? Exactly. Na nafikiri sasa hii awareness itakapokuwa rolled out, watu watasikiliza vizuri sasa.
Mm. Mm.
Na vile vile kwenye upande wa capacity building, kama nilivyosema, kuna principle, kuna ethics, kuna nini katika uchunguzi wa makosa. Kwa sababu Bwana Maduhu, leo ukikamatwa wakati kosa hujafanya, hata mimi kitaniuma.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuwa kuna right skills, na ndio hicho tunafanya, kinategemewa kufanywa masuala ya capacity building, kuwaelekeza watu. Na kitu kingine, labda katika kuzungumza hili umenikumbusha kwamba wanasema eti hata tu mkuu wa kituo sijui mpaka polisi yoyote anaweza tu kuanza kuchunguza vitu vya watu.
Mm.
Mimi naweza kusema kwamba hiyo ni nafikiri wamekuza tu mambo. Ni kwamba hii inafanyiwa kazi na watu maalum. Na tunasema kwamba kuna principle moja nasema treat, unamueleza mtu ambaye hahusiki, unamwambia treat digital evidence as a dead body. Yani hutakiwi digital evidence mtu ambaye hahusiki katika uchunguzi wa masuala ya kimtandao kuanza kuhangaika nacho hicho kitu.
Mm.
Maanake unaweza ukahangaika nacho na wewe ukakuta na wewe umeingizwa kwenye ile loop ya wewe umehusika pia. Kwa hiyo unatakiwa treat kile kitu kama dead body. Unanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo hii ina maana gani? Principle hizi nazungumza ambazo ziko kote duniani kote zina maana gani? Kwamba kila unachosema askari yoyote tu popote pale ataanza kupekua vitu vya watu inakuwa si kweli. Kuna watu maalum, na wanasema kuna principle nyingine ambayo inaongezea kwenye hiyo kwamba unatakiwa ku keep as minimal number of people as possible. Yani idadi ya watu ambao wanashughulikia haya makosa inakuwa ni ndogo.
Mm.
Yani mfano wewe Bwana Maduhu, kesi yako hawezi wakaja eti wapelelezi 20 wa kimtandao ama wachunguzi wa makosa ya kimtandao 20 wanashughulikia kesi ya mtu mmoja. Watu wachache ipasavyo ambao right skills mmoja au wawili wanatosha kushughulikia kesi ya mtu fulani, kuangalia uchunguzi wa vile vitu na kutengeneza report na kupeleka ikaweza kufanywa kazi.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri hicho cha kusema kwamba mtu yeyote tu atapekua, mtu yeyote tu, it doesn't make sense.
Haya, pengine ngoja nisome tena maoni na pengine msikilizaji unaweza pia kutupigia simu hapo, uende na swala la kumuuliza mtaalamu ambaye niko naye hapa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya usalama katika mitandao, anaitwa Yusuph Kileo. Ndio niko naye hapa studio tukijaribu kuchambua baadhi ya mambo ambayo yamezua mjadala sana kuhusiana na kupitishwa kwa mswada wa sheria ya makosa ya mtandao mwaka wa 2015 hapa nchini Tanzania. Unafikiri kwamba hilo linanufaishaje watumiaji wa mitandao, ikiwemo watumiaji wa simu za mikononi na mitandao ya kijamii? Kiri Daniel anasema kiukweli itasaidia sana kupunguza watu kutumia mitandao ya kijamii, ndio sababu badala yake itapata kuleta tija kwa watumiaji. Huyo ni Mokiri Daniel kutoka Mwanza. Morris Wamwea kutoka Mbeya anasema hiyo sheria itapunguza upuuzi katika mitandao. Pia ukiangalia katika nchi ambazo kuna machafuko ni kutokana na kuachwa huru kila mtu kusema chochote anachoweza. Kiariro Obeidi kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Kurasa Morning Star Radio anasema yeye anaona itasaidia sana kwa sababu ukiingia Facebook, Instagram, WhatsApp yani ni aibu. Hivyo basi huo mswada ukipita basi naona utasaidia sana, huo ujinga utaisha. Katika line, hello. Hello.
Nzuri tu, fanya na kazi.
Habari yako?
Nzuri tu, naongea na Mtango Mulongo kutoka Tabora, Tanzania.
Karibu sana kutoka Tabora.
Ndio mimi kusema na mada hiyo, napenda kuchangia kwamba kupitia hizo sheria kwa upande fulani zitaenda kusaidia, lakini kwa upande fulani zitaenda kuleta madhara.
Mhm.
Mfano kwenye upande wa kusaidia, ni kweli saa hizi imefika kipindi watu kuhusiana na mambo ya mitandao, watu wametumia jinsi wanavyotaka wao.
Kama upande upi?
Mtu anaweza kamchafua mtu, akachafua jina la mtu kwa kuweka picha yoyote ile anayoona yeye, au akaandika lugha ya matusi. Unaona? Kwa hiyo kupitia hivyo inatengeneza watu hasa katika mazingira yale.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kupitia sheria hizi zinaweza zikaja kusaidia watu wakazitumia kwa uangalifu na wakajua nini wanachokifanya.
Mhm. Na upande wa pili?
Na kwa upande wa pili itakuja kuleta madhara namna gani?
Mm.
Kwa sababu kwa kuweka sheria hizo watu itakuwa ni rahisi mtu kufanya lolote Mfano kama ikitokea kwamba sheria ikaweka kwamba mtu akitenda kosa ataadhibiwa kwa namna hii, mtu itakuwa ni rahisi yani kwa sababu mtu fulani pengine wamegombana au kuna kitu ametendewa, inakuwa ni rahisi kutengeneza kwamba sababu kwamba na mtu fulani ametengeneza hivi, baadaye inatengeneza kuwa ni kesi. Kama vile kipindi cha nyuma hapo ilivyokuwa kwenye mambo ya mitandao kwenye line, ilikuwa mtu kama anaona tatizo lolote anapiga simu kwenye mtandao kwamba line fulani muifunge, amemtendea katika makosa fulani.
Katika line, hello.
Hello, habari.
Salama, habari yako? Tunazungumza na nani, uko wapi?
Naitwa Heri, nazungumza kutoka Mbagala.
Karibu sana.
Asante. Sasa mimi nilikuwa na swali moja.
Swali lipi?
Kwa mfano kwenye hii mitandao ya kijamii ambayo tunaweza kutumiana media files, vitu kama video au audio. Kwa sababu nilivyosema kwenye mjadala ni kwamba atakayetuma na atakayetumiwa wote watakuwa wako hatiani. Sasa kwa mfano kwa huu mtandao wa kijamii unaitwa WhatsApp, unaweza kutumia media files afu ikawa ina auto download, ikawa imefunguka yenyewe. Sasa hapo mimi niliotumia na kuwa nahusika vipi ni kwenye uhalifu?
Asante sana kwa swali zuri.
Na okay, shukrani.
Haya, Kileo, karibu, dakika zetu nazo zinakimbia.
Wote wawili Bwana Maduhu. Nimemsikia yule wa kwanza ameeleza kwamba watu watakuwa wenye visasi italeta shida sana. Na huyu kwamba anasema kwamba uliotumiwa na aliotuma wote wataingia matatani. Mimi labda niseme kitu kimoja tu, sidhani kama haiwezekani kwamba eti wewe umepokea alafu ukaingia matatani. Na nachoweza kusema ni kwamba uchunguzi, kama nilivyosema, huu uchunguzi sio uchunguzi tu unafanyika kienyeji yenyeji hivi, watu wanafanya tu haraka haraka, unakamatwa unaenda ndani. Hapana. Una principle, una methodology, una njia, una policy, una ethics zake, yani zile nyingi sana. Kuna taratibu zake zinafuatwa za msingi sana. Kwa hiyo mpaka wewe ukaona umeshikwa, yule anayesema atasingiziwa, tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa spoofing. Mtu anaweza akatumia IP yako kufanyia uhalifu wakati sio wewe umefanya, ukaja ukashikwa wewe. Lakini kupitia spoofing, kupitia swala la spoofing tunalifahamu lipo, utakuja tu atashikwa yule aliyokusingizia. Yaani ule uchunguzi mwisho wa siku utampoint nani alimsingizia mwenzake. Kuna swala la swapping tunalifahamu, watu wanaweza akaswap line yako akaitumia vibaya au vile na hivi na vile. Kuna awareness itapelekwa na kuna masuala ambayo inafahamika, kwa hiyo inajulikana mtu aliyomsingizia mwenzake. Usije ukajidanganya ukasema mimi sasa nitaanza kusingizia watu ambao na visasi nao alafu niwazeeshe ndani. Hiyo utakuta wewe sasa ndo utazeekea ndani, kwa sababu mwisho wa siku katika ule uchunguzi itarudi tu kwako wewe mtu wa kwanza ambao umeleta shida ile. Hiyo labda ni muondoe hofu katika style hiyo hapo. Uchunguzi unafanyika katika yani kimakini sana. Lakini swala lingine ni kwamba huyu anasema kwamba umepokea ujumbe utanani. Hapana. Kwa sababu uchunguzi unafanyika kwanza, kama ushae kusikia, nafikiri inazungumzwaga, anatafuta yule wa kwanza alioanza kucreate ile message ni nani. Yaani ndo anayetafutwa. Wale wengine waliopokea pokea. Sasa wewe kitu tahadhari ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kwamba usipokee nayo ukaanza kutuma. Ukipokea nayo ukaforward, unaweza ukaingia kwenye matatizo. Lakini target wa kwanza ni yule ambaye ameanzisha kile kitu. That's a target. Tuna mtu ambaye anakuwa targeted. Lakini kitu kingine wewe kuforward forward ndio kuna ile kampeni ya TCRA anakuambia futa, delete kabisa.
Futa delete.
Ha. Ile sasa ndio hapo kwamba umepata kile kitu. Okay, imefanya auto download. Tunafahamu. Unafikiri wale wachunguzi sio kwamba eti hawafahamu teknolojia tu. Yaani kila Bwana Maduhu, kuambia kitu kingine cha msingi, kila teknolojia mpya au kila aina mpya ya uhalifu unaokuja na au wahalifu wanapokuja na mbinu mpya, tunakaa tunakutana labda nchi fulani, tunajadili upya na tunaangalia tena hii sasa tunatatua vipi hili tatizo. Tarehe 14 mpaka 16 tutakuwa tuko kwenye summit ya Zimbabwe. Tunajadili tena masuala mbalimbali, na miongoni mwa vitu tunavyojadili ni pamoja na masuala ya usalama.
Na ukifika huko natumaini utaulizwa sasa huu mswada.
Aha. Tunakuja tena kukutana tarehe mwezi wa 5 Johannesburg. Tunaenda kujadili tena masuala haya ya usalama, specifically usalama, aina mpya za uhalifu, sheria vipi zimefanyaje na vitu kama vipi, mapungufu na nini turekebishe. Yaani ninachotaka kueleza wasikilizaji ama Watanzania kwa ujumla kwamba kila siku Kitu kipya kinapokuja, masuala ya spoofing yalipokuja, masuala ya swapping na kadhalika, tunakaa tunajadili, tunagundua changamoto iko wapi na nini kifanyike. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu anasema kuna mtu atamsingizia mwenzake, sio kuna watu watakuwa wakitumia ujumbe utasema labda mfano ime auto download. Kwenye uchunguzi yule forensic tools zitaeleza tu kwamba wewe ile uli download ukiwa na nia gani. Kama ilifanya auto download itaonyesha kwamba it was auto downloaded, yenyewe imekuwa imedownload. Yaani mimi nafikiri ni watu tu ile hofu waondoe, waone kwamba mambo yataenda tu vizuri, ili mradi tu kuna right people, right skills kama miongoni mwa principles kubwa kabisa ambazo za mwanzo, wawepo kwenye ile chain ya kuchunguza hivi vitu, vingine vyote vinakuwa tu vizuri. Mimi sioni kama kuna tatizo.
Katika line msikilizaji, hello. Hello.
Halo, halo, habari za hapo studio?
Salama, karibu. Leo utakuwa msikilizaji wetu wa mwisho kupiga simu kwa sababu ya muda. Karibu sana. Unaitwa nani, uko wapi?
Nipo Iringa, nipo Iringa.
Habari ya huko Iringa. Karibu sana.
Labda tu swali langu lilikuwa ni kwamba haya mambo ya hii sheria sijui inagusa wale mitandao tunasema WhatsApp, sijui Facebook na nini, sijui hao wenye message za kawaida ilikuwaje?
Haya, asante sana. Yusufu, umesikia swali hilo kwamba huu mswada unawahusu akina nani?
Yani unajua ndio maana unasema mswada mtandao. Unajua yani ni kwamba wanarudisha kwenye definition ya mwanzo. Kitu chochote, yani evidence yoyote ambayo ipo kwenye electronic hizi devices, kama ni simu yako kupitia na nani zake zote, kama ni jumbe mfupi ya maandishi sijui nini nini, vyote vinaingia kwenye masuala ya mtandao. Kwa hiyo hizo message pia za simu ziko kwenye masuala ya mtandao.
Tunapoelekea mwisho wa kipindi, pengine sasa nini maoni yako kuhusiana na huu mswada na msikilizaji kwa ajili ya kunufaika, lakini pia asije akaingia matatani mswada utakapopitishwa kuwa sheria?
Mimi Bwana Maduhu, kikubwa kwanza, kuna watu walikuwa nisisitize kwamba faragha, mimi sioni kuna tatizo kutokana na principle na mambo ambayo yapo yani taratibu zilizopo katika uchunguzi wa makosa haya digitali, zile ambazo zinatumika duniani kote zinajali sana usiri wa watu. Ndio maana kuna scope, ndio maana kuna kitu tunaita keywords pamoja na phrases ambazo ni relevant data zinatafutwa. Lakini vile vile kuna swala ambalo mimi naomba labda nilizungumzia, watu wamezungumzia sana swala la picha hizi za ngono hazijakuwa defined, watu wanaweza wakaweka picha zao za uchi kwenye mtandao, ni mambo yake binafsi. Sasa inakuwaje hapo tunataka kumuingiza mtu huyo matatani? Mimi labda hapo narudisha swali tu kwa Watanzania kwamba nani aliwahi kuletewa shida kwamba amevua nguo zake ndani, ana labda anabadilisha au amevua
kwa maana akiwa nyumbani kwake,
chumbani kwake au nyumbani kwake akapata shida? Hakuna. Duniani kote hicho hakipo. Lakini sasa baada ya pale ukamwambia mtu sasa hebu nipige na picha au kafanya selfie kidogo, alafu kaenda ukairusha mtandaoni, tayari lazima uingie kwenye matatizo. Haya mambo ya kwako tayari ile ni faragha yako. Iwe ibaki kuwa faragha. Hakuna mtu atakayekuja leo kukutafuta umevaa eti ashakum si matusi, umevaa chupi ya rangi gani. Hamna mtu mwenye nafasi hiyo. Lakini sasa ukaja ukaweka vile vitu mtandaoni, that's another problem. Kwa sababu kwanza unaingiza unaharibu yale maadili ya watu. Wewe unaweka picha za ovyo ovyo kwenye mtandao kwa sababu gani? Haya mambo ukifanyia nyumbani hamna atakayekufuata nyumbani akugongee mlango ushikwe. Lakini umeyaleta kwenye mtandao, kumbuka wanaona karibia dunia nzima inaona. Unaona kuna share, kuna sijui comments zile, kuna likes, watu wana share na share, unakuta kuna share zaidi ya 5,000. Watu imesambaa. Ndio maana tunasema
Na mbaya zaidi watu picha za hivyo ndio wanazitazama sana.
Aha, wanazisambaza zaidi. Sasa matokeo yake tunasema kwamba picha zile ambazo si za ambao unasema uhalifu si wa kimtandao, kwamba mtu amepiga picha still picture, wataona watu wachache, naona labda mkoa hata usipite, lakini ile picha ikija mtu akaiskana akiingiza kwenye mtandao, dunia nzima itaona. Kwa hiyo lazima watu wafahamu kwamba haya mambo ya picha za ngono unasema sio umetaka kupiga kwako, umeweka umetupia Instagram, jamani kwa nini mnataka mniadhibu? Fanya nyumbani, hamna mtu atakayekufuata. Lakini ukishaleta mtandaoni manake umeingia sasa, umeingilia watu wengine. Kuna mwingine hataki kuona zile picha, wewe kwa nini unataka kuwaonyesha watu ambavyo watu wengine hawataki kuona? Kuna wengine sasa they go even far, wanaanza kutag hata irrelevant people. Mtu haupo kwenye picha, mtu mwingine amekutag.
Matokeo yake wengine wakiingia kwenye profile yako labda kwenye ile homepage wanakutana na Bwana Maduhu ametagiwa picha na dada mmoja yuko uchi wa nyama. Anafikiri wewe labda unapenda vitu vya namna hiyo. Kumbe ni mtu mwingine amekutagi, wala wewe hukumwambia kutagi wala huhusiki. Unaona unavyoleta ile crisis. Wengine wanakuta mtu mwingine amemfuta mwenzake au amempigia mwenzake simu, anaambia mbona imekuwaje, kuna matatizo, kuna picha za uchi kwenye nani yako. Wewe wala huhusiki wala hujui, watu wanaleta tu shida zile, inaleta chaos. Na ndio maana sheria inasema kwamba bana, haya mambo hatutaki. Nyumbani kwako hamna mtu atakayeingilia. Kwa privacy, yani ukileta mtandaoni ni tatizo kwa sababu inaathiri watu wengi. Umeona Bwana Maduhu?
Asante sana Yusuph Kileo kwa kuja kwenye kipindi hii leo, na naamini msikilizaji atakuwa amenufaika kwa namna moja ama nyingine, lakini nashukuru pia kwamba hata wale ambao wametupigia simu wengi wamesema italeta tija.
Mimi ndio hicho kitu ambacho kimenifurahisha. Unafikiri ni watu, nafikiri kinacho Bwana Maduhu nilichokiona ni kwamba wanaenda wakielewa taratibu taratibu. Kwa sababu mwisho wa siku hizi sheria ziko pale eti kumbana mwananchi, ziko pale kumsaidia. Ndio maana inasema kabisa tunajaribu kulinda privacy za watu na principles za, yani sisi kitu kikubwa tunachokiangalia, ndio maana tuna mwezi wa pili tuna celebration ya kwa tunasema data privacy zile. Ila nafikiri unakumbuka mwezi wa pili hata hapa Tanzania baadhi ya redio, hata wewe uliweza kunihoji. Tuna celebrate data privacy. Hii ni sheria ambazo tunazithamini sana kwenye upande wa usalama mitandao. Kwamba privacy ya watu tunaithamini sana. Kwa hiyo mtu akisema kwamba eti sisi tunakuja watu wa usalama mitandao au wachunguzi wa makosa ya kimtandao eti wanataka kujeopardize privacy za watu, mimi naona kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu aondoe tu kwamba sisi tunathamini sana privacy ya mtu, relevant information ama data ambazo zinaendana na kesi ambayo umeshtakiwa nayo ndio zitakuwa zinatafutwa na zikifuatwa zile principle ambazo zipo za kimataifa. Na kuna scope na kuna principle na taratibu nyingi sana za msingi zinatakiwa kufuata kwenye uchunguzi wa makosa ya digitali. Kwa hiyo Bwana Maduhu, cha msingi nicho nafikiri ushauri sasa kwamba tuelekee kwenye awareness na watu wafungue masikio vizuri na watazame kwa makini, na capacity building ikichukua wakati wake kabla ya sheria hizi kuanza kuingiza, ili watu waweze kujua namna nzuri ya kuendea uchunguzi wa makosa haya, wasije wakaingiza watu matatani ambao hawahusiki. Na wale ambao wana tabia ya kusema kwamba watatumia sasa sheria hii kuanza kuwaingizia wenzao matata ama kuwaletea wenzao shida, wamejidanganya, kwa sababu kesi mtu ikishindikana labda resource haipo, tuna kitu chetu tunaita ISG kwa nchi zote za Afrika, huwa tunaandaa usaidizi kwa kile kitu ambacho kimeshindikana, na mimi ni permanent member na ndio maana nahudhuria vinani zote. Tunatoa usaidizi wale watu wanaonekana kwamba wamemsingizia mwenzake na hajashikwa, atakamatwa tu.
Asante sana. Naam, msikilizaji, hadi kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu. Nilikuwa naye mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni Yusuph Kileo, tukizungumzia miongoni mwa vipengele ambavyo vimekuwa vimezua mjadala na utata kuhusiana na kupitishwa kwa mswada wa sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka wa 2015. Je, utanufaikaje wewe mtumiaji wa mtandao ikiwemo simu za mikononi na mitandao ya kijamii? Umesikia mengi, na hivyo unatakiwa tu mwenyewe pia uwe makini katika yale ambayo unayofanya siku kwa siku katika masuala haya ya utumiaji wa vifaa hivi ambavyo tumezungumzia hii leo. Hadi juma lijalo, wakati mwingine, kwa mara nyingine, naitwa Maduhu Emmanuel. Kwa heri kwa sasa.